Zungumza mtu wa Mungu. Ndugu zangu, aliyesimama mbele yenu ni NYIHITA Wilfred Nyihita. Kwetu Nyanchabakenye, kata Kisumwa. Ni mwana Rorya anayeishi Rorya. Ni mwana Rorya aliyezaliwa na mwanamke tena aliyeolewa nyumba Ntobu. Wanawake, mbeba ajenda yenu ni huyu kijana aliyoko mbele yenu. Vijana, mbeba ajenda yenu ni huyu kijana aliyoko mbele yenu. Kwa sababu mimi ni kijana wa nyumba Ntobu, najua baba yangu yuko hapa, ndiye mbeba ajenda yenu. CCM oye! Sasa leo niko mbele yenu ikiwa sababu kuu ya kusababisha niwe mbele yenu ni kuomba kula za kutosha mpaka na kumwagikia kwenye nafasi ya uwakilishi wa jimbo la Rorya kama mbunge wa jimbo. Ndugu zangu, unapotaka kufanya jambo una lengo. Nami nina lengo linalonisukuma kuja kugombea nafasi hii ya ubunge, na lengo kuu ni kuleta mapinduzi ya kiuchumi kwa wananchi wa wilaya ya Rorya. Nitaletaje hayo mapinduzi? Kuna fursa nne za kuzingatia, lakini kabla sijasema hizo fursa, niwaambie niliyesimama mbele yenu ndiye mwenye taaluma kubwa iliyobeba taaluma zote za wagombea ambao wako hapa. Kama ni injinia, mimi iko ndani yangu. Kama ni mhasibu, iko ndani yangu. Kama ni nini, kama ni ufundi sijui nini, viko ndani yangu, kwa sababu mimi taaluma yangu ni ya maendeleo ya jamii. Na changamoto ya wanarorya, mnahitaji mtaalamu anayeweza kuwaletea maendeleo, na huyu mwana maendeleo ya jamii ndio anaweza kuwasaidia. Anawasaidiaje sasa? Njia ya kwanza ni kupitia Ziwa Victoria. Ziwa Victoria ni fursa kwetu. Mkinipa nafasi hii, nitahakikisha swala la kwanza na imarisha ulinzi na usalama kwenye ziwa letu, ili vijana wetu waweze kuvua wakiwa salama. Swala la mama yao, mimi ndiye baba yao, na kwa kushirikiana na jeshi la polisi tutafanya operesheni iwe usiku iwe mchana, ili kuhakikisha usalama unaimarishwa. Na naomba niwaambie, Tanzania ni nchi huru yenye mipaka, na kama ina mipaka maana yake ni nini? Kuna mipaka ziwani, tunajua mipaka yetu ilipo, na tutazuia hiyo changamoto ya kuingiliana kuja huku. Ajenda ya pili, nitahakikisha naimarisha sekta ya ufugaji. Mko kando kando maziwa, kuna ufugaji wa kutumia vizimba, lakini kuna ufugaji wa ng'ombe. Huyu ni mtaalamu wa ufugaji. Nitahakikisha wale wafugaji wa ng'ombe ninaleta mbegu bora kwa wale wafugaji ili waweze kuzipata kirahisi kwa ajili ya kujinufaisha na kukuza uchumi wao. Ndugu zangu, ajenda nyingine ni ya kilimo. Nyewe mnajua hata mkienda shule ya msingi Manila, nimetengeneza kitalu pale cha alizeti isiyoliwa na ndege, na tumefanya utafiti kwa kushirikiana na halmashauri yetu ya wilaya ya Rorya kuhakikisha tunapima udongo wa maeneo yote, na tumebaini udongo uliotuzunguka ndani ya wilaya ya Rorya. Na udongo huu tukija kwa mfano hapa Nyamtinga, kuna mazao ambayo yanastawi hapa. Si mazao yote yanaweza kufanya vizuri, lakini zao la kwanza hapa ni alizeti, zao la pili ni zao la mbaazi. Sasa huyu ndiye mwenye ajenda hiyo. Kuna swala la uchimbaji wa madini. Wilaya yetu ya Rorya imezungukwa na madini ya kila aina. Huyu aliyesimama mbele yenu ni mtaalamu na mchimbaji wa madini. Ndio maana nimewaambia huyu ndiye mwenye ajenda kuliko wagombea wote.
Una dakika moja mgombea.
Sasa basi, mkinituma ninaenda kufanya nini?
Una dakika moja.
Ikija wizara ya madini, mimi ndio mwenye ajenda kwa sababu nahusika na madini. Ikija uvuvi, mimi ndio mwenye ajenda kwa sababu mimi nahusika na uvuvi. Ikija kilimo, mimi ndio mwenye ajenda. Ikija ufugaji, mimi ndio mwenye ajenda. Tumeni kiongozi mwenye ajenda. Na mimi ndio nimetengeneza fursa nyingi za ajira kwa vijana wa Rorya, na hata hapa kuna vijana ambao wako kwenye taasisi yangu wanafanya kazi.
Omba kura.
Na niwaambieni wanawake, aliyesimama mbele yenu ndiye aliyeongoza kwa miaka 6 kusimamia taasisi za kifedha, na mimi mwenyewe namiliki taasisi za fedha.
Omba kura. Gombea. Gombea, omba kura.
Ndugu zangu, itoshe tu kusema na waombeni sana, nipeni kura za kutosha kwa kiongozi huyu mwenye ajenda.
Asante.
Asanteni sana.